GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii.
Kikao kizuri cha kazi kwa siku yetu hii ya leo, na kubwa ni tathmini yetu ya zoezi zima la kuwapanga wafanyabiashara ndogo ndogo namna lilivyofanyika. Kubwa ni kueleza kwamba zoezi la kuwapanga wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam limefanyika kwa amani na utulivu, na tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka uongozi wa wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunawapongeza sana namna ambavyo wameweza kushiriki, na zoezi letu limezingatia kwamba tumekuwa na ushawishi, ushirikishwaji, lakini pili kutumia nguvu. Na kufanikiwa kwa zoezi hili kwetu sisi ni somo tosha kwamba watu wakihamasishwa, wakielekezwa, wakielewa, kila jambo linawezekana. Kwa hiyo Dar es Salaam leo tunavyoongea hapa, maeneo yote muhimu ambayo yaliyotajwa katika maeneo matano kwamba msifanye biashara katika maeneo ya hifadhi ya barabara, mbele ya maduka ya watu, usifanye biashara kwenye mifereji, kujenga vibanda kwenye maeneo ya shule na maeneo ya njia za wapita kwa miguu. Zoezi hili kwa kweli leo kama ni vibanda katika maeneo hayo kwa asilimia 80 mpaka 90 yamefanyika kwa vizuri mno. Na katika mkakati wetu kikao kazi tulijiwekea malengo, na leo tulikuja kupima utekelezaji wake kwamba lengo letu la kwanza ni kuwapanga vizuri wafanyabiashara. Lengo la pili ni kufanya usafi kwa maeneo yote ambao wamachinga hao walikuwepo. La tatu ni kuboresha mazingira na huduma maeneo ambao wamehamishiwa, na la nne ni kuhakikisha kwamba maeneo haya ambao walikuwa wakifanya biashara hawarudi tena kufanya biashara. Kwa hiyo hili la uboreshaji wa mazingira ya kufanya biashara katika maeneo mapya ambao wamepangiwa, serikali inafanya kila jitihada katika kila halmashauri, na nitumie nafasi hii kuahidi kwamba tutaendelea kuboresha mazingira hayo, ikiwemo kuhakikisha magari yanafika katika maeneo yao wanaofanya biashara, huduma za umuhimu, umeme, maji, vyoo vinaendelea kuboreshwa. Na mimi niseme tu kwamba kwa wafanyabiashara, maeneo mliokwisha kuhamia mbaki kufanya biashara katika maeneo hayo. Huwezi ukawa na maeneo umechukua kibanda Machinga Complex alafu bado uko kwenye barabara ya Msimbazi. Huwezi umepewa uko sokoni Mbagala halafu unarudi barabarani Mbagala. Huwezi ukawa umepangiwa eneo, umeambiwa kwamba wewe wa Bunju umepangwa hapa kwenye soko la Bunju alafu bado unataka kung'ang'ania barabarani. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi kwamba maeneo haya sasa ambayo mmeyahama yatalindwa kwa mujibu wa sheria, na kwa kuwa tumehama vizuri na tungeendelea kufanya biashara maeneo hayo mkiwa mahali pa sahihi kuliko kurudi katika maeneo mengine. Natambua wapo watu wasioitakia mema nchi hii, wataendelea kufanya propaganda juu ya swala la wamachinga, lakini nataka niwaambie serikali inawapenda zaidi kwa sababu imewapeleka maeneo sahihi, na mtafanya biashara mkiwa eneo sahihi na mtaratibiwa mkiwa huko.
Na fursa zingine zozote zitawafuata huko, iwe mikopo kwa vikundi itawafuata mkiwa katika maeneo mliopangwa. Vitambulisho vilivyoboreshwa vitawafuata katika maeneo mliopangwa. Kwa hiyo hao wengine ambao wanaweza wakasimama wakasema wakatoka povu wakasema wakakosoa, hakuna jambo lisilokuwa na kasoro. Tulishakuwa na mazoea hayo. Ni vigumu sana wakati mwingine mtu kukuelewa, alishaamini kwamba barabarani ndio kila kitu, na ndio maana elimu yetu tumeitoa, mmeshawishika, mmetoka barabarani. Sasa tusiwe tena na nia au dhamira ya kujua zoezi hili la muda mfupi mnaweza mkarudi tena huko. Kwa hiyo niwasihi sana, na hapa tumeshapangana, kila mtendaji wa mtaa atawajibika katika mtaa wake, kwa nini watu wamerudi kufanya maeneo yaliyokatazwa. Kila mtendaji wa kata atawajibika, kila mkurugenzi, kila afisa biashara. Kwa hiyo tumejipanga kuona kwamba mambo manne haya yanatekelezwa vizuri. Nimeshaagiza swala la usafi litafanywa kwa nguvu zote. Maeneo ambayo yalikuwa yakifanyiwa biashara holela kwa kiasi kikubwa yameathirika sana. Kwa hiyo kunahitajika jitihada kubwa za kufanya usafi katika mifereji na maeneo mengine yote ambayo wafanyabiashara wameyahama. Majukumu haya tumepana leo, lakini kikubwa ili kuwa na mwendelezo, niliahidi kwamba baada ya swala la kuwapanga wamachinga likikamilika, kinachofuata ni mkakati wa kuiweka Dar es Salaam kuwa safi. Mpango huo umeshakamilika na kitabu kimeshakamilika cha mkakati wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutakizindua wakati wowote, ili sasa ndani ya mkakati huu ni kwamba yale ambayo yalisababisha kuwepo na ufanyaji biashara holela hayawezi kujirudia tena. Mifereji yote ifanyiwe usafi, maeneo yote yapita kwa njia kwa miguu yawe safi. Kila maeneo tujenge utamaduni wa kutupa takataka katika maeneo yaliyotengwa. Tujenge utamaduni wa kutunza bustani zetu. Tujenge utamaduni wa kupendezesha nyumba zetu. Kwa hiyo yapo katika mpango ambao utakapouzindua utaeleza mpango mzima umehusu mambo gani muhimu. Kwa hiyo zoezi la kuwapanga limefanyika vizuri, litakuwa endelevu, lakini mpango utakaofuata ni mkakati wa usafi na uhifadhi wa mazingira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Huu mpango ukitekelezwa, Dar es Salaam yenye mandhari nzuri inayovutia inawezekana. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutapata ushirikiano wa kutosha katika kutimiza majukumu haya manne. La kwanza tumelimaliza, la kuwapanga. La pili ni kusafisha, kufanya usafi wa nguvu katika maeneo haya. La tatu kuendelea kuboresha huduma mbalimbali katika maeneo waliohamishiwa, na la nne kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa hawarudi katika maeneo waliokuwa wakifanya biashara holela. Hili tumeshaliwekea mkakati na ni wa kudumu, na kila mmoja anaenda kutimiza wajibu wake, kuanzia katika ngazi ya mtaa, katika kata, katika manispaa, katika wilaya na katika mkoa. Jambo la pili ni maandalizi ya sherehe za 9 Disemba zinafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kikao chetu hiki kimejadili kwa kina na kuweka mikakati ya kufanikisha sherehe hizi za uhuru. Hizi ni sherehe za kwanza za awamu ya 6 na zinafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejipanga vyombo vyote vya ulinzi na usalama kujiweka vizuri katika maandalizi ya kuona kwamba mkoa wetu huu utapokea watu wengi wageni wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia mikakati ya usafi, mikakati ya kuboresha jiji letu, lakini pia nitumie nafasi hii kuandaa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi kuhudhuria katika maadhimisho ya sherehe za 9 Disemba. Mimi naamini kabisa Dar es Salaam ina idadi kubwa ya watu.
Na mwitikio katika shughuli mbalimbali ni wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama watendaji na viongozi tuko katika maandalizi, na jambo hili liwafikie wenye viti wa mitaa, mabalozi, viongozi wa vyama vya siasa bila kujali itikadi zao, viongozi wa dini, kulielewa kwamba linafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na ningependa wajitokeze kwa wingi. Lakini pia kutakuwa na wiki na matukio mbalimbali kuelekea siku za 9 Disemba ambayo mengi yatafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Ziara za viongozi mbalimbali kukagua miradi ya maendeleo itakuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea siku ya 9 Disemba. Tujitokeze kwa wingi na kwa kweli tujae katika uwanja wa Uhuru. Na ni nafasi sasa ya rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na marais wenzake aone kwamba Watanzania tunampenda na tunaipenda nchi yetu na tunaipenda tarehe 9 Disemba kama siku muhimu ya kukumbuka katika nchi yetu ambayo tuliweza kupata uhuru. Niwashukuru sana, niwatakie maandalizi mema na wananchi wetu wajiandae kwa wingi. Mambo yote yataratibiwa ya ulinzi wa usalama kuingia na kutoka, na tutaendelea kutumia vyombo vya habari kuhabarisha wananchi wetu juu ya tukio hili muhimu. Asanteni sana.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na milioni 1.5, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.